Lakini tuna miradi mingine mikubwa, ujenzi wa uwanja wa kimataifa wa ndege wa Msalato ambao Mheshimiwa Rais ameshapata fedha na mchakato wa manunuzi umekwisha anza. Tunao mradi mkubwa wa ujenzi wa barabara ya mzunguko. Tulifikiria Dodoma kama ni vizuri tuondoe msongamano wa magari, tusiwe kama Dar es Salaam ambako kila mtu alikuwa anatoka asubuhi anakwenda Ilala katikati ya jiji. Tukasema hapana, lazima kuwe na barabara ya mzunguko ambayo itarahisisha baadhi ya maofisi kuifuata hizo barabara za lami. Kwa Mheshimiwa Rais amepata bilioni 400 na zaidi kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya kilomita 110. Wanaonufaika ni Wanadodoma. Tuna ujenzi wa stendi ya kisasa inajengwa pale Nzuguni, soko kubwa la kisasa. Tuna recreation center za kupumzika zinajengwa Dodoma. Tuna stendi ya maroli kule Nala upande wa njia ya kwenda Singida. Kwa hiyo tunayo miradi mikubwa inayojenga, na kama mmeona mtaona kwamba kuna hata uboreshaji wa barabara, lakini kuna ujenzi wa vituo vya afya, kuna ujenzi wa hospitali za wilaya. Mkoa tu wa Dodoma umepata hospitali za wilaya tatu. Tunajenga Chamwino, tunajenga Bahi, tunajenga Chemba, lakini tuna hospitali ya Uhuru kama mmeisikia, ambayo inatokana na maamuzi ya Mheshimiwa Rais kwamba zile fedha zilizokuwa zimeandaliwa kwa ajili ya sherehe za Uhuru zikajengwa hospitali. Kwa hiyo nawiwa kuwashukuru kwa sababu naamini ninyi mlikuwa mna kazi mnayoifanya ni ya kuwawezesha mtoto wa kike ili asome amalize masomo yake, na akimaliza masomo yake apate kozi inayotakiwa ili aweze kuingia kwenye gurudumu hili la maendeleo akiwa yuko salama na aweze kujenga Tanzania. Nawatakieni kazi njema. Mtakapopata fursa tena karibuni. Hata kama mkiamua mikoa miwili mitatu, basi chagueni Dodoma namba moja. Ninaamini kwamba mmelala salama mlikokuwa, lakini tuna juzi sisi tulizindua utalii wa kutembelea mashamba ya zabibu, haujawahi kuwepo Tanzania. I hope next time tukifanya tutawa invite.